Nyinyi watu wa Kimilili mumenilea, mumenitoa mbali sana, mumenichagua mwaka wa 2017 kwa tikiti ya chama ya Jubilee. Hamukuachia pale tena, mwaka wa 2022 mkanichagua kwa tiketi ya UDA, na mimi I can assure you, my people of Kimilili constituency, you will never walk alone. Anything that I will get, I come to share with you because you are very good people. Nyinyi mmeona dunia vile inasema. Nyinyi mmeona rais leo ametoa jopo ya kushughulikia masuala ya vijana wale ambao wanaitwa Gen Z, na mimi mwenyewe nimefika hapa, hata mkiniona sura yangu mimi nakaa kama Gen Z. Mimi ni Gen Z ama ni mtu mzee? Si mimi ni Gen Z? Mimi ndio Gen Z senior. Na mimi nawaambia hapa siku ya leo, kwa hii miezi 2 ambayo imepita, vile mlinipeleka huko Nairobi, sijaenda huko kulala usingizi. Hata kama hii finance bill imeanguka, imerudishwa, rais amekataa kuitia sahihi, mimi nataka kuambia watu yangu ya Kimilili hapa kwamba ile Huduma Center ambayo tulikuwa tumeweka shilingi milioni 40, tayari shilingi milioni 40 iko kwenye akaunti yetu, haiwezi ikatolewa kwa chini ya wiki 2. Huduma Center hiyo itakarabatiwa, ijengwe, imalizwe, ndio msitembee kutoka hapa kwenda Bungoma tena kwa kutafuta huduma ya maneno ya Huduma Center. Tena pale kwa Huduma Center tuko na mijengo mbili ambayo nimeweka pale. Ukiingia kwa mkono ya kulia, nimeweka jengo hapo, jengo ya kufanya photocopy. Ile jengo ambayo itafanyiwa na photocopy itasimamiwa na wamama ambao wanauza mboga hapa, ndio wapate pesa hapo ya kuwapeleka mbele. Vile vile tunajenga hapo hoteli, ni mahali ya kuuza soda, mahali ya kuuza keki, ndio mtu akitoka Tongaren ama Mount Elgon ama pahali popote, akitafuta ID, akitafuta kitambulisho, akitafuta birth certificate, ananunua soda hapo. Nyinyi vijana ya bodaboda ndio mtaendesha hiyo soko, hiyo duka ambayo tutaweka pale palipo ndani. Mimi watu wa Kimilili ndio mmenilea. Mimi si mtu mzee, sijakuwa kiongozi kwa miaka mingi, lakini vile mmenilea kunifikisha wakati saa hii, mimi nataka muendelee kunishika na mnipeleke mbele. Umesikia? Wachana na wale ni watu wanapiga tu wakora hapo, wachana nao. Wachana nao. Rudini, wachana na wale, wachana na wale. Wachana na wale, rudini, rudini. Rudi. Rudi, rudi, wachana na wale, wachana na wale wakora. Rudi. Si mimi niko hapa. Mimi hakuna mahali mimi naenda, si ndio? Nyinyi msijali, nyinyi rudi, rudini. Niko na watu hapa, niko na vijana hapa wengi ya kutosha. Na mimi mwenyewe niko sawa sawa. Umeelewana? Tuendelee, tusiendelee? Wale wa kusema tuendelee kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono. Ndiyo watu wajue mimi niko area. Leo tukitoka hapa tunatembea mpaka CBSM. Ndio watu wajue mimi niko area. Ama namna gani? Mimi tena nawaambia wananchi wa Kimilili kwamba chini ya miezi 4 hii mashule yote ambayo tulianza kujenga tunaenda kukamilisha. Tukikamilisha hizo mashule, tukimaliza kujenga, vile vile pia tutahakikisha hakuna shule ya msingi ambayo itakuwa bila kabro, itakuwa bila tiles, ambayo itakuwa na majengo ya ile ambayo ni ya zamani. Hata nyinyi mnasikia namna hiyo? Tuende CBSM, tuende CBSM. Tuende CBSM. Haya basi, weka muziki tuende. Tuende.
Didmus Barasa. Didmus Barasa. Didmus Barasa. Bantu bamumanya.